1-0 kutoka katika mchezo uliopita kupata bao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania, na leo wamepata goli 1-0. Kwa mwenendo wa Yanga na jinsi unavyoona inavyocheza, unawasifia wapi, unawapongeza wapi, lakini pia sehemu gani ambao wanakosea uweze kuwarekebisha?
Actually siwezi nikawasifia Yanga na sijakiona cha msingi ambacho walichokicheza kutokana na magoli yenyewe kama unavyoona. Goli la offside, na endapo timu pinzani angefanya kitu kama hicho, wale vierere wangepiga kelele wakawapangia mpaka Azamu cha kuongea na vitu vingi, lakini tujitahidi soka letu tujizidi kuliimarisha lifike mbali. Lakini matokeo hayo ligi itarudi namba 10. Simba kapata nguvu nyingi, kafanya nguvu nyingi ya hii ligi kuipeleka juu, lakini sasa hivi inavyoelekea watakuja kuifanya hii ligi ishuke. Kwa sababu watu wengi wanatuangalia, na ukiangalia hata hivyo marefa yetu ndio maana hawapatagi opportunities za kwenda kuchezesha tournament kubwa kama AFCON, ni makombe ya COSAFA sijui nini haya. Hawapati opportunities hizo kwa sababu haya mambo ya nini ya nani nani Yanga fulani nini. Wewe for example mchezaji anakuja anamkemea kocha, anamkemea nani referee, anapigwa kadi, anaanza kutukana tukana, na alikuwa anastahili kabisa di kadi ule nani Khalid Aucho, lakini watu wanachukulia poa kwa sababu ni timu gani? Ni timu ya maelekezo, timu ya Yanga nyuma mwiko. Lakini hii hatuendi kokote kwa mpira wetu wa Tanzania. Sijaona kitu alichokicheza leo zaidi ya goal offside na mpira wao ajabu ajabu. Au na kwa sababu wao mpira wao mpaka wapate kiwanja kizuri kwenye viwanja kama vile hawezi kucheza.
Kwa hiyo unataka kusemaje kwamba Yanga hawana mpira mzuri, wanabebwa au vipi kauli yako?
Kwa mpira mzuri ni sio Yanga hii ya sasa hivi. Consistency yao wenyewe tunaona inabadilika, hata the way wanavyopata magoli. Upataji wao wa magoli pia ni wa tofauti sasa hivi, ni wa kutumia effort nyingi na magoli pia idadi yao pia wamepunguza. Ni watu walikuwa wenyewe jiita wa tano tano, sasa hivi naona kimoja moja pia kishukuru Mungu. Kwamba ujue kwamba ile consistency inapungua na ule uwezo tunaofahamu wa Yanga kidogo, at least naweza nikasema msimu uliopita ina nafuu kuliko hii ya wastaafu. Kwa hiyo hii ya wastaafu kidogo ina matatizo, na ndio maana hata ushindi wao wanaopata kwa dhulma, ushindi wao mpaka mtu achezwe rafu, ushindi wao papatu papatu, ushindi wao mipira imetoka nje, watu wanafunga magoli hivyo, lakini sio yale magoli yake kama jana aliyofungwa. Goli la kwanza umeona la Simba Sports Club, goli limetengenezwa mipango mipango mipango, anaweka kambani Shomari Kapombe Baba Esther, mipango mipango, Dese Mukwala anapiga chaza oa jeupe linaonekana, pasi imepigwa na Christian Leonel Ateba Mbida, Debora Fernandes Mavambo disconnector kaeka waya, waona kabisa magoli, timu inatoka kufungwa inafurahi. Lakini makando makando nyuma mwiko, timu inatoka kufungwa inalalamika offside. Kwa hiyo mpira wetu hatufikishi kokote. Nasema tu Yanga hakuna timu pale, na itaenda kutuaibisha kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Kwa mpira wao unavyouona na michuano ambayo walikuwa nayo inawakabili, lakini pia Gamondi na mbinu zake, ni wachezaji aliokuwa nao ndo wanamferisha au yeye mwenyewe mbinu zake anashindwa kuzitumia? Na tumeona akitumia mbinu zake zinafanikiwa kwa kiwango kikubwa katika kompia mwaka jana na mwaka huu.
Niseme tu kocha wao ni mzuri kusoma mbinu na kubadilisha mbinu ikiwa mpira unaendelea, ila wachezaji wake watakuja kumwangusha. Na hili nawaambieni, kwenye hii CAF Champions League watakuja kutuaibisha kama Azam walivyofanya kutoka kwenye preliminary stage. Atakuja kutuaibisha nyuma mwiko kwa sababu atakutana na timu ni nzuri. Wao wanawapa, kuna waandishi tu mchora mchora wanawapa vichwa kwamba wao timu linalokutana sijui na nyuma mwiko sijui wanaona sijui kundi la kifo. Hakuna kundi la kifo. Wao ndio watapata hicho kifo kwa sababu ukiangalia sijaiona nyuma mwiko ile ambayo ilikuwa ina consistency nzuri msimu uliopita kama hii. Hii ni mbovu. Hii wastaafu wamejaa wingi, hii kujuana kwingi, hii kocha anasajiliwa wachezaji ambao hata hawataki, wakina Baleke hao wameingizwa pasi na matarajio ya mwalimu, wazee wakina Chama hata walimu hakuwahitaji. Mwisho wa siku unakuja mpaka wakina profesa mnaweka nje wakina nani. Kwa hiyo niseme tu hakuna timu pale, watakwenda kutuaibisha na watakwenda kufungwa huko, waje kulalamikia, oh, Simba anacheza mechi zetu, tukicheza uwanjani huku sijui hatushindi. Ndio kinachoelekea sasa hivi. Na kitakuja kuelekea na mtakuja kuniambia mwezi wa 11 si mbali.
Na kundi alikuwa nayo watu wanachukulia simple, lakini sio kundi simple.
Kwa uzuri wa Yanga uko wapi, lakini ubaya uko wapi?
Uzuri wa Yanga upo kwenye kupewa matokeo ya bure na kupewa sadaka za matokeo. Huo ndio uzuri wake wa kubebwa. Lakini ubaya wake ni kwamba fitna nyingi, ushirikina umeweka mbele na timu yao kucheza ni pasi na yani ile tuseme yani haieleweki. Huo ndio ubaya nini ndio ubaya wa Yanga. Ni kwamba timu yao hivyo mauzauza. Kwa hiyo mimi sioni kitu chochote cha maana wanachocheza. Ni bali zaidi shairi ni kwamba hakuna timu pale ya kwenda kushindana CAF Champions League. Mimi nawaambieni na leo mtakuja kunikumbuka. Wale nyuma mwiko hakuna timu ya kuja kucheza nini CAF Champions League pale. Wataenda kutuaibisha na wazee wao. Na yule kipa na pale, na I promise you next year, next season hakutakuwa na wachezaji wale unaowaona, wote watakimbia wale. Na hao wazee wao waliobakisha watakuja kuwaimba vibaya.
Naam. Na tumemwona rais wao akiwa katika vilele kule vya CAF, mkutano wao mkuu. Unafikiri injinia afanye nini kufanya kwenye usajili hii kuboresha kikosi chake sehemu ambazo zina mapungufu?
Yeye anachokifanya tu kule, kwa sababu nyewe mjui, yule kaenda kule apate connection za watu afanye biashara zao. Yule ni mfanyakazi wa GSM. Kwa anachokifanya yeye ni kudili na kazi ya bosi wake, sio Yanga. Kwa hiyo kule CAF wanaenda kutengeneza connection ili kufanya biashara zao zifanyike, lakini sio kwa sababu kusema soka la Afrika hajalipeleka kokote. Hakuna mafanikio aliyofanya kwamba kulinua soka letu. Zaidi ya Simba walishafanya vitu hivyo, na ndio maana soka letu linatambulika. Na yeye ametokana na kutambulika kutokana na Simba imefahamika na ikaja timu yake ikaja kunyanyuka, ndio sasa hivi imecheza robo finali ndio inafahamika. Lakini hakuna cha maana alichokifanya. Kwa hiyo yeye tu anachotakiwa adili tu na wale wazee wastaafu wasiwaongeze, asikilize proposal ya kocha. Kocha anataka wachezaji gani, lakini yeye akiendekeza kwamba ile uhamasa au nini ule sijui sasa hivi nao wadanganyana nao nini vishankuda wenzao kwamba sijui msimu huu tutasajili mchezaji ambaye alicheza dabi. Hamna uwezo wa kucheza kununua mchezaji wetu akiwa yupo under 20 au under 25. Debora, niwaambie tu kweli, Debora wasijihangaishe. Debora Fernandes Mavambo ni mchezaji mkubwa na hawezi kumnunua na hawana hela hiyo, na pia mchezaji yule ana nini? Ana mkataba miaka 3. Kwa hiyo asubiri ikifika 2055 kishapata mafao yao ndio amsajili pale. Aje auze jezi na vikombe vya bosi wao basi. Lakini kwa uchezaji mpira sasa hivi watuachie sisi, yule tutoka tumlelee kijana wetu, tumpeleke Sweden au tumpeleke Ufaransa huko kwenye ligi kubwa. Tatizo Simba sisi tunawasaidia wachezaji, tunawatambulisha, wanafahamika, tunawauza. Leo hii unaona wachezaji wametoka pale timu wameenda kucheza, wametengeza status, wameenda timu kubwa. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inafanya wachezaji waende status kubwa. Ndio maana nimemshauri sana Feisal Salum Feitoto aje Simba ili kari yake ikue, aende zake timu za nje huko, aidha ni South Africa au ni Inglaterra, aende zake au ni Ureno, ni Sweden, ni Denmark, aenda akacheze ligi hizo kama kina ni Novatus Dismas Miroshi, lakini asingangane na hao huku nini Tanzania, watamroga nyuma mwiko hao, watampiga majuju sana ashindwe kucheza mpira wao. Kwa hiyo yeye aenda kuangalia mambo ya nini, mambo ya mbele. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba Yanga hawana mpira wa kutisha, Yanga ni wa kawaida, ni hii udhamini wao ndio unaowabeba, ndio maana wanaonekana.
Sio kama unaonea wivu eh?
Papa si hatuna wivu, kwa sababu siwezi nikamwonea wivu wakati mimi mtu nilishashinda kombe hili mara 4 mfululizo. Yeye ajitahidi msimu huu, kwa sababu yeye akishinda ndo atafika hiyo mara 4, hatovunja rekodi. Atafika katika hii ndani ya miaka hii 10. Mimi nitakuwa nimechukua mara 4 mfululizo.
Miaka 10.
Hey, katika hii ndani ya miaka 10. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi sina cha kujifunza wala kunia wivu kwao, zaidi tu ya kuwafundisha wao kwamba hizi mechi zinachezwaje.
Wamesema wanafanya usajili wachezaji wawili tu. Kwa unavyokiangalia kikosi cha Yanga, wanastahili kusajili wachezaji wawili tu.
Wenyewe wasema watauponza wakisajili wachezaji wawili, kwa sababu kile kikosi wao wanajidai kwamba ni kizuri. Chemistry nzuri, sijui nini. Sawa, kama proposal wa mwalimu, kwa sababu kutokana na wastaafu wamewajaza, dirisha dogo huwezi kupata mchezaji mwenye quality kubwa. Zaidi zaidi utapata hivi vichezaji vidogodogo, aongeze tu hao wawili kama waongeze mfuko wa pension pale katika timu yao, lakini dirisha linalokuja ndo wafanye pige brush kubwa kuwatoa wale wazee waweke vijana ambao wataweza kuleta chachu ya ushindani ya nini wa hii ligi yetu. Sio kama kumfunga wanamfunga mtani wako Simba Kwa mazabe mazabe mauzauza, alafu unajinadi ni timu kubwa. Hakuna timu kubwa ambayo inajinadi kufunga mauzauza. Wakifika kwenye mechi za kimataifa wanaenda wanachukua tatu huko, wanashinda kuja kushinda huko, ndio hivyo pato papato. Waweze tu kuwekeza kama Simba anavyofanya, amewekeza kwenye mpira, anacheza mpira unaonekana, si ugenini si wapi. Hiyo ndo mpira unavyotakiwa.
Na International umetisha sana.
Asante sana, ila nyuma mwiko hakuna kitu, ala hakuna mpira. Waache ushirikina, ushirikina ufai. Namsalimia tu bibi wangu wa Morogoro, bibi yake Faisal na ndugu yangu wa Blazizi yuko Morogoro. Nawapa salamu sana.
Bwana, hizo ni salamu. Utaacha comment yako kwa kitu ambacho amekizungumzia International hapa Lauzinho. Utaacha comment.
Na kuna kitu kimoja tu niwaambie tu matajiri wangu, mabosi zangu, mkaribie tu katika ofisi zetu. Unajua sasa hivi sisi tuna ofisi zetu, sasa hivi ni watu wa kuuza magari. Kwa wakaribie tu kwenye ofisi zetu za Mwenge pale, Anda Auto Limited ndio ofisi yetu, tuwakaribishe kuuza magari ya Shacman. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wakubwa, watu wenye magari yao, watu wenye magodauni ya magari, watu wa logistic, tunawakaribisha sana Anda Auto Limited waweze kuja kununua magari yetu, ni matruck na matipa tunayo na mbalimbali. Watembelee tu website au mtutafute mimi inbox.
Bwana, umetisha sana.
Asante sana.